You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban mtazamaji wa Horizon TV. Nakaribisha ndani ya kipindi Babu Kubwa, kipindi ambacho kinatesa anga za Nairobi, Dar es Salaam, eneo Msimbazi, Tanzania. Tupo wanafuatilia kipindi hichi kwa ukaribu sana, na kwa kwamba uweza changia kipindi hichi kwa kutuma ujumbe mfupi kwa nambari 40497 40497, ama tupigie simu nambari ikiwa ni 0711707707. Na leo mambo ambayo atakuwa anatufungulia kipindi hichi ni kifo cha mmiliki wa klabu ya Leicester City. Bila shaka ni mabingwa wa mwaka 2015 na mmiliki wa klabu hino Vichai aliweza kuaga dunia baada ya kupata ajali ya ndege. Kama tunapata kauli ya baadhi tu ya mashabiki pamoja na wachezaji kutokana na kufariki kwa mmiliki wa klabu hino ya Leicester, Yasin.
I brought down my champions scarf because, well, he made us champions, so he is a champion.
He was the one of the crowd, as far as you know, as far as we're concerned.
He gives me a drink and we watch Tops play polo. It's just unbelievable. Don't know what we're going to do.
It's a big thing for Leicester City, this, and he was the best, best bloke that you could have. He never went by you without acknowledging you. He was okay, giving us bacon sandwiches, your cup of tea before you went, your breakfast.
On his birthdays, he gave people beer.
Paid for 60 people to renew their season tickets.
He'd rather stay in the shadows than be front and centre, but make no mistake, he brought the best years in this football club's history when they won the Premier League and Champions League football, and he's going to be really missed. The fans took to him and warmed to him in a city that he wouldn't necessarily have called home, but they made it home for him.
I promise to do all my best for our Leicester, both to the university, the football club.
He was a very private man, didn't give many interviews, and he liked to run his business very much as a family affair, putting his children and his wife in very influential positions. So people in Thailand don't know very much about him, about his opinions or his personality.
คือเขาก็เป็นบุคคลสำคัญที่ช่วยพัฒนาฟุตบอลไทยให้ยกระดับฟุตบอลไทยมากขึ้น
We'll still go on, carry on fighting, try and get to the top of the Premier League table just for him.
Na bila shaka ni pigo kubwa hasa katika ulingo wa soka. Na ndani ya studio sipo peke yangu, nipo na kikosi kubwa cha Chelsea. Oh, ParkRoad FC. Hii ni ParkRoad ama ni Chelsea? Mbona mwavaa majazi ya Chelsea bwana? Karibuni sana ndani ya kipindi Bakubwa Sanchari ya Michezo. Na kocha bila shaka ni mmiliki wa klabu hiyo ya Leicester City, aliweza kupata ajali wakati ambapo ndege yake iliweza kwa lugha kimombo iliweza ku crash katika parking ya Leicester City. Naam, kauli yako ni gani?
Huzuni.
Manake ni mtu ambaye alikuwa amejitolea na bila shaka jitihada zake ziligusa watu wengi, wachezaji pamoja na mashabiki, na kwa jamii ya mpira kandanda kwa ujumla ni pigo kubwa.
Naam.
Na ukizingatia kwamba ni mzaliwa wa nchi tofauti, nafikiria Taiwan, na amefanya investment yake England, inamaanisha ni it's a global thing.
It's a global thing.
Kwa hivyo imeaffect, lakini tutasema kila nafsi taonja mauti, siku yake ilikuwa imefika. Alhamdulillah.
Karibu sana ndani ya kipindi Bakubwa Sanchari ya Michezo.
Asante, shukrani.
Na nahodha captain ako wapi? Kama naweza pata mic. Haya, kocha, wewe najua kwamba ni shabiki wa soka, mchezaji wa kandanda. Kifo hichi cha mmiliki wa klabu ya Leicester City, wewe kama mchezaji ulikipokea vipi?
Ni kitu ya kuhuzunisha jili as players kuna hiyo hierarchy, na kutoka juu mtu mmoja akago missing ama kitu yote imfanyikie, kuna venye ita affect kila mtu mwenye ako kwa hiyo ladder, players, technical bench, mafans pia.
Naam.
Na but on the flip side inaweza kuwa psych kwa maplayer wa put achievement ama kitu yenye alikuwa ameweka, vision yenye alikuwa nayo towards the club, waweze kuileta juu, waweze kuchangamka ndio wanini team pia.
Bila shaka ni pigo kwa tasnia ya soka. Na mtazamaji, nitakuwa narudi kwa mababe hawa wa soka ili watuelezee ni klabu gani ambayo wanachezea na wanashiriki katika ligi gani ama ligi ipi katika kaunti hilo ya Nairobi. Sijui kama wanacheza ligi kuu ya Uingereza EPL, maana yake naona kwamba wapo na jazi ya timu kubwa, timu ya Chelsea. Na mtazamaji, napata taarifa kwamba timu ya Shabana imeweza kuchupa kutoka divisheni ya kwanza, na msimu ujao, msimu ambao utakuwa unaanza mwezi wa Disemba, vijana hawa kutoka kaunti ya Kisii watakuwa wanashiriki katika ligi ya Super. Yasin Mwongela, ipe taarifa hiyo.
I'm very excited. You can see even the fans, they have traveled all the way from Kisii. If we would have lost today, it would have been bad. Well, it was our target at the beginning of the season to make it back to the NSL. I'm very happy because we achieved our target. Yeah. NSL, the NSL is quite difficult. It's one tier above the league we are playing. It's much competitive. So I will wish to meet the management first. I'll train most of my players, but I need like 6 to 7 new players because we are playing a different level now. We need the experience. Guys who have been in the Super League and the Premier League to come complement whatever you have in the squad. Yeah.
Naam, mwelekezi wangu Yasin Mongela ananiambia kwamba timu ya Shabana watakuwa na Shabana msimu mpya katika ligi ya NSL. Naam, kocha, karibuni tena katika kipindi makubwa Sanchari ya Michezo. Labda tu uniambie hii ni timu gani hino? Maana naona tu ni jazi ya Chelsea. Labda ni timu gani, mnashiriki ligi gani? Alafu labda kwa haraka haraka tu utatambulisha wachezaji wako.
Timu ni ParkRoad FC, timu ambayo kwa hivi sasa tunashiriki katika ligi ya Division 1 ya Extreme Super 8. Na ni timu ya zamani, si kwamba timu imeanza juzi. Tulibuni timu hii mwaka wa 2008. Ya, lakini ilikuwa informal, kwa tuna kama vile kujifurahisha furahisha nafsi. Lakini vile miaka ilizidi kwenda, ile ambition ikaendelea ku grow, tukaona tu formalize, tu register team kwa ministry, tukapata cheti, alafu tukaangalia tujiunge na ligi gani ambayo tunaweza. Hapo ndio tukaparticipate kwa tournaments, tukaqualify, tukakuja kuingia Division 1. Na tumekuwa hapo kwa miaka 3 sasa.
Miaka 3 sasa. Na labda haraka haraka tu kama niweza kujua baadhi tu ya wachezaji ambao wameweza kuja katika kipindi cha Sanchari ya Michezo. Na kwa ujumla unaitwa nani?
Naitwa Coach Morris Otieno.
Coach Morris Otieno, najua tumekutana sana kule viwanjani.
Yeah.
Ligi imekuwaje?
Ligi imekuwa ni kung'ang'ana tu.
Kung'ang'ana. Na shukrani sana. Kaka, unaitwa nani?
Kennedy Owino.
Kennedy Owino.
Ndivyo.
Ligi imekuwaje?
Ligi imekuwa ngumu kidogo juu hatukuweza kupanda daraja.
Hamkuweza kupanda daraja.
Ndivyo.
Safi, lakini inshallah mtapanda, si ndio?
Msimu ujao.
Naam. Na kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Abdirizak Ahmed.
Asalamu alaykum.
Alex.
Ligi imekuwaje wala?
Ligi ilikuwa ngumu. Lakini tumekazana.
Tumekazana.
Next season ndio tutafika huko.
Kwa majina naitwa Mohamed Guyo.
Nakumbuka kule maeneo ya Ziwa. Kocha, najua huyu ni captain huyu. Kama hayuko, yeye anashikilia. Safi. Timu imekuwaje?
Timu imekuwa sawa, tumeng'ang'ana tu hiyo season. Tumeng'ang'ana tu.
Tumeng'ang'ana. Safi. Kwa nini wale utakuwa unatuambia venye mmeng'ang'ana? Oya wewe, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dionis, Dionis Aule. Mi ndo kipa wa ParkRoad. Msimu haukuwa vizuri kama tulivyotarajia. Tulikuwa tuna
Wamjua Faruk Shikalo?
Faruk Shikalo.
Ah, yes, asante. Now, unaitwa nani?
Naitwa Cyrus Male. Yeah.
Okay.
Yeah.
Safi. Uko kwa jina alafu na namba ambayo unacheza.
Mi naitwa Kevin Guyo. Mi ni defender fullback 2. Season haijakuwa mbaya, imekuwa ngumu lakini tumekazana. Tuko penye tulikuwa tunataka kufika lakini hatuko pia penye tulikuwa last season.
Ah, safi. Kwa jina nani?
Kwa majina ni Ernest Kamau.
Ligi imekuwaje?
Ligi imekuwa poa lakini mambo tu mingi mingi.
Mambo mingi. Haya, shika hii captain. Tuongee naye kidogo. Haya. Sawa. Kapi. Timu imekuwaje? Zoezi imekuwaje? Mbona hamjaweza kupanda daraja?
Team ambitions zenye tulikuwa tumeset season ikianza, team ilikuwa poa, team ilikuwa compact, but along the way, along the season vitu zimehappen.
Vitu zipi zimehappen?
Kuna maplayers wetu kama watatu wa first team wameweza kuenda, kuna wawili wameenda nje na kuna mmoja alipata kazi, kwa hivyo hajaweza kuwa na sisi hivyo venye tulikuwa tumeplan. Saa na bado pia tukapata challenge ingine ilikuwa ya kiwanja, kupata mahali pa kutrain.
Lakini sio mnatrain ziwa.
Sasa kuna ubaya na kuna uzuri wa ziwa.
Ubaya wa ziwa ni gani?
Time si ati ni ubaya ama ni management ama planning ya kiwanja venye iko. Hiyo time yenye si upata ya kutrain ilikuwa ni
Ernest wajiona.
time yenye ilikuwa tuko nayo ya kutrain ni kidogo sana. As in, hata haiwezi make impact venye kochare anaweza kuwa ameplan hiyo siku ama venye tulikuwa tunataka kutrain hiyo siku. Unaweza pata zoezi tumeallocatiwa I think 1 hour 30 minutes kutoka saa 8 mpaka 3:30 ama 4:30. Unaona, ndio tuseme, na ukitaka kutrain poa as a footballer una need 2 hours and above each day, ni kila siku, na unapata pale tuna train mara tatu kwa wiki.
Mara tatu kwa wiki.
Timu zenye tunacheza nazo wana train mara tano kwa wiki, hata pengine zaidi kutuliko.
Lakini bado mnaenda mnachabanga vibaya sana. Haya.
Inabidi tu.
Coach, kama unaweza pewa mic. Nataka unieleze shida ama changamoto ambayo umekuwa ukikumbana nayo kwa timu ni gani? Unaona? Na labda ni mambo yapi ambayo yamezuia nyinyi kuweza kupanda daraja? Sawa.
Yeah.
Uko tayari?
Niko tayari.
Twende kazi.
Haya.
Zuia hapo hapo. Na mtazamaji, acha tuzame kidogo na tukirudi tutakuwa tunapata kauli yake kocha wa timu ya ParkRoad FC, Oti, kijana wangu wa goli mawili tena za kichwa.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Na bila shaka studio imekuwa ni uwanja wa kucheza soka na najaribu kuona jinsi ambavyo vijana hawa wanaonyesha umahiri wao wakati ambapo wako uwanjani. Nimeweza kuwekea uwanja hapa niweze kuona kama ni kweli ni wachezaji mpira ama ni mashabiki wa soka. Nambari 12 mgongoni, yani namba 11, namba 12 player ambao wanaenda uwanjani kuweza kushangilia, lakini naona wanajiweza, maanake ni assistant captain na mchezaji wakiweza kufanya mambo yao, na Yasin wakiendelea kufanya mazingombo yao ambao wanafanya na maudhi yao wakiwa uwanjani. Nipe ratiba ama matokeo ya ligi kuu ya Mombasa niweze kuona jinsi ambavyo vijana wananyuki waliweza kufanya. Yasin, naam, shukran sana. Haki Afrika ambao wanashiriki ligi kwa mara ya kwanza waliweza kusajili sare ya goli 1-1 wakati ambao walikuwa wanavaana na Luxury. Luxury nao ni mara ya kwanza kuweza kushiriki katika ligi hino ya Mombasa. Omax hawa ni wakilishi wa mtaa wa Majengo waliweza kuwachabanga vibaya sana vijana wa Ambassadors of Hope magoli 2 bila jibu. West Ham wakaweza kusajili ushindi wa goli 1-0. Bila shaka Yasin, ni baadhi tu ya matokeo ya ligi kuu ya Mombasa. Mantubila wakaweza kupata ushindi wa goli 1-0 wakati ambapo walikuwa wanacheza na Crossroad. Wananyuki hawa ni mabingwa wa mwaka 2016, waliweza kuchabangwa vibaya sana na kuweza kuaibishwa na kuweza kugaragazwa na kuweza kutiwa fedheha katika uwanja wa KPA Mbaraki wakati ambapo walikuwa wanacheza na mabingwa tetezi waite vijana wa Bandari Youth na Boca Junior wakaweza kupata magoli 2 kwa sahani wakati ambapo walichabangwa vibaya sana na Annex. Bila shaka ni matokeo ya ligi kuu ya Mombasa, na bila shaka timu ya wanadada Harambee Starlets watakuwa wanashiriki katika mashindano ya AUCO, na hii itakuwa ni mara yao ya pili kuweza kuwakilisha Kenya katika mashindano haya. Baadhi tu ya wachezaji wameweza kuingia kambini akiwemo Esi Akida pamoja na msichana mdogo sana kutoka maeneo ya Kaloleni Kilifi, Adams Dogo. Yasin, nipe.
Ya kufanya hivi 2016, sasa hii at least hizi timu ambazo tuko nazo kwa group tushaicheza nazo. Sasa matarajio yangu ni kujaribu kuweka kwa right frame of mind tuweze kupigania wakati huu tukienda kucheza kule Ghana. I would like to develop a good team spirit going forward for this Nations Cup, because I know the quality that we have now is just to make sure that they are more composed and they should not bring naivety in the game. So what the experience that we bring, I would like them to be more composed, and strategically we have to make a decision, for example, in specific games, what our targets are and what our goals are. That is the mentality that the players now they have to bring in this game together with the technical bench, because it's a collective responsibility. Playing at this kind of championship where it's about World Cup qualifier, it's the best amongst the best, and we need to have the right frame of mind coming to play. And I believe when we set this right, the attitude is right, the mentality is right, the ability to compete is right, then I think we can do better than what we have done previously.
Yeah, naweza sema this time ni tuweze kuimprove kwa sababu ukiangalia last edition tuliweza ku lose game zote, so tukiweza kupata win this time na tuweze kucheza vizuri ili tuweze kupata win itakuwa ni motivation kwetu. Anaweza sema timu zote si geni kwetu, tumeweza kucheza nazo.
Na kila game itaamua. Kitu muhimu ni ati tutie bidii, na kwa game yetu ya kwanza tukiweza kupata ushindi itatupatia morale, lakini tutachukua kila game baada ya game.
Okay, it is a great experience from the European side. From what we take, it is that every game you take, it is like how you practice, and the way you practice, you have to win, because that is the most enjoyable moment when you play or when you practice with the opponent. My experience from European side is going to be like the way we are going to play here. It is tactically different from them, but with the exposure there, I'm going to carry forward to the players here and also their.
Na ni vipusa hao wa timu ya taifa Harambee Starlets, na watakuwa wanawakilisha taifa hili kwenye mashindano ya AWCON kule Ghana. Na Fauzia Mro anasema kwamba nahodha, kipindi kimenoga sana na wasalamie magwiji studioni. Nimeweza kusalamia, wanaongea kwamba kipindi ni hatari.
Waalaikum salam.
Nilikukatiza, nilikuuliza changamoto ambazo timu yako imeweza kukumbana nazo wakati ambapo mlikuwa mnapasha misuli vijana hawa ili kuweza angalau kupanda daraja.
Yeah.
Shida ilikuwa wapi?
Shida ni vile wachezaji wameenda, wengi wameenda, ni karibu 8 wameenda nje, wengine wamepata kazi. So na ilikuwa tusha sign watu, so tena kusign hauwezi sign tena. So hata kumaliza ligi ilikuwa ni shida, ni kung'ang'ana tu nao uko nao. Nyingine pia ni injury, wale uko nao kidogo akipata injury inabidi unang'ang'ana naye. Kipa pia uko na mmoja, kwa hivyo lazima umalize naye, umbembeleze na pia ajitokeze. Yeah.
Kipa kwa wapi? Si kama naweza pata mic. Kipa, msimu umekuwaje?
Eh.
Kwa mchumani kwa takriban mechi ngapi?
Ah, sina uhakika kabisa, lakini mechi zilikuwa kama 12 hivi kwa sababu mimi mwenyewe nimesign recently hivi. Second leg ndo nilianza kuchezea mechi zake.
Na mechi zote umecheza second leg?
Ah, sijacheza mechi zote. Kuna mechi zingine nilikuwa najipata kwa sababu mimi mwenyewe niko shule. Mechi zingine zilikuwa najipata labda nashikwa na mambo kidogo, nipo shule nini hivyo. Lakini changamoto zilikuwa napata injury, wewe ndio uko peke yako au wengine makipa tulikuwa kama wanne, lakini saa wengine mtu anaondoka na mambo mengi, anasema anataka kufanya kazi, anasema mpira hadi sasa hivi haumlipi. Sasa utabidi tu jitahidi hivyo hivyo tu.
Mpeka hapo nyuma mic tu longe longe kidogo. Sawa alaikum bro.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Songa mbele, songa. Safi. Hapo size yake. Umeweza kucheza mechi ngapi?
Sijui hata.
Like.
Sijahesabu. Ni second leg nzima.
Umecheza msimu mzima mechi zote. Ligi imekuwaje?
Kama game mbili ndio nimeziata ama tatu hivi. Ya red card.
Hizo ndio umehata. Upo red card. Ukosefu wa nidhamu, mchezaji anapewa kadi nyekundu. Yasin, huyu mchezaji anapewa, oh sawa, tuendelee. Kwa ujumla tu msimu umekuwaje?
Msimu ulikuwa ngumu lakini tumejaribu. Mimi mwenyewe nilijaribu, kulikuwa na injury kadhaa lakini tulikazana. Hatukufika pale tulikuwa tunatarajia tufike, lakini next season tutajaribu.
Next season mtajaribu.
Inshallah.
Na uliweza kufunga magoli mangapi?
Mimi sijafunga bao bado. Sijafunga bao bado.
Uliweza kufunga magoli?
Nilipatiana ma assist.
Assist ngapi?
Mimi ni defensive midfielder.
Oh, defensive midfielder. Wakina Victor Mgubi wa Nyama.
Kweli.
Now, kocha, acha nikulete on board.
Naam.
Let me bring you back on board.
Naam.
Like, okay, sasa hivi mmeweza kujitayarisha vipi kwa kwamba msimu ujao mnaweza kufanya vizuri? Maana najua kwamba labda kuna changamoto ambazo mmekuwa mkikumbana nazo ambazo utakuwa unatueleza labda ni changamoto zipi ambazo zimewakumba sana na zimeweza kutatiza timu hino ya ParkRoad FC kutofanya vizuri sana. Najua umefanya vizuri, umeweza katika nafasi ya 8 kama sijakosea, nafasi ya 10, na kuwasaidia msimu ujao kuweza kuchupa daraja ama kuweza kupanda daraja na kuweza kucheza katika hatua nyingine.
10. Ndio kidogo hatukufikia mali tulitarajia, lakini kwangu mimi naona generally Tumekuwa na bahati, manake lengo la timu kama hii ni timu changa, eh? Lengo letu si sana lazima tucheze Premier League kama ParkRoad. Lengo letu ni kukuza vipaji, talent, na ikiwa kwa msimu mmoja waweza kupata wachezaji karibu nane, saba, sita kwao wameenda kucheza mpira ng'ambo. Kwa timu kama hii mimi naona ni achievement kubwa sana. Si jambo la kuhuzunikia au kusikitika kwa nini hatukupanda. Twajua kama wangebaki labda tungepanda, lakini ingekuwa si faida kwao. Na ukiangalia lengo letu ni kwamba hawa vijana wapate nafasi ya kujiendeleza. Kwa hivyo ikiwa tuna maybe 30% kwa msimu mmoja within one year wameweza kupata kujiendeleza kwetu, tunaona ni hatua kubwa sana. Na ikiwa pia tutapata nafasi kama hiyo next year, nafuu tubaki, lakini watu waendelee kivyetu. Lakini kwenda mbele tuangalia ni kwamba zile challenges tumepata, la kwanza uwanja ni tatizo kubwa sana. Maana ikiwa tuna train maybe 1 hour, 1.5 hours, alafu ni wakati mgumu kuanzia saa 8 hadi saa 9:30. Maana saa 9:30, saa 10 kuna timu nyingine inakuja. Ukiangalia wakati huo watu wengi wako kazini au shule. Sasa utapata hata ile timu wale watu wana train hamwezi kufika maybe 20, itakuwa watu 12, 13. Next day wale wako college hawako, sasa kuna kwa mwezi kukua consistent. Kwa hivyo challenge ya kwanza ambayo tunatafuta ni uwanja ambapo tuweza kufanya mazoezi baada ya kazi, maybe kuanzia saa 10 hadi saa 12. Hii itakuwa inatusaidia sana kwa vile zile programs tuko nazo zitakuwa. Pili, tutataka kusajili vijana wadogo, vijana ambao kidogo umri wana nafasi zaidi. Maanake hawa ndio tuko na wengi, lakini utapata wako college, mtu anataka kugraduate, sasa amefika level serious sana ya masomo. Kwa hivyo pia tutajaribu sana kusajili very young players, alafu kwa wingi tukuwe na numbers, ili ikiwa namba kadhaa hawako, wale wengine wanaweza kushika ushukani. Alafu challenge ya kawaida financial, umesikia vile mchezaji amesema, kwa kweli lazima tukubaliane nao kwamba wakipata offers ni ngumu sana abaki hapa because what you are giving them is not sufficient. Na sisi tabia yetu ni kwamba mtu akipata nafasi bora zaidi, opportunity, hatutakaa naye, tutamwacha yeye aende. So ikiwa tutabahatika labda tupate sponsorship ama namna ingine ambayo tuweza kutosheleza mahitaji ya wachezaji ya kibinafsi, kinyumbani, basi timu itakuwa. Kwa hivyo tutatafuta sana tupate watu wa kushirikiana nao kutimiza lengo kama hilo.
Kocha Oti, labda hadi kufikia sasa hivi hii timu ya ParkRoad FC mnajivunia nini?
Yes. Maybe.
Mnajivunia nini timu nzima?
Sisi tunajivunia mwote, mmoja tu akienda ni baraka kwetu. So lazima kila saa unafurahia mtu akienda na akipata kazi ama akitoka nje. So to regret.
Labda kuna baadhi ya wachezaji ambao mlikuwa nao na sasa hivi labda washapiga hatua, maybe wameweza kujiunga na vilabu vingine mbalimbali humu nchini ama outside the country.
Okay, kuna wale wamejiunga na nje, out of the country, of which pia wakienda wanaenda lazima tujulishe na lazima wajulishe wachezaji wengine, sababu ni vibaya ukitoka tu unaenda bila kujulisha wengine. So ni vizuri pia wanatuambia na pia sisi tuna wish them all the best. Yeah.
Napata ujumbe kutoka kwa Muhammad Gitonga. Muhammad Gitonga ananiambia niulize wachezaji hawa wa ParkRoad. Alisema niulize nani? Anasema tuulize wachezaji msimu ujao watakuwa wanafanyaje? Bila shaka ni swali ambalo mtakuwa mnajibu. Na labda kama mnaweza mpea mic.
Asante.
Naam. Muhammad Gitonga anauliza msimu ujao mtakuwa mnafanyaje?
Kuongezea tu kidogo, kocha alikuwa amesahau kuna mchezaji wetu mmoja tunajivunia anaitwa Chris Ochieng, nambari 9 Mathare. Alitoka hapa hapa ParkRoad from zero to hero. Hiyo ni baraka kwetu. Kariobangi Sharks pia tuna mmoja.
Pia tunajivunia. Ndio.
Okay. So na naendelea sasa swali lake Moha.
Msimu ujao tuna imani tutapanda. Kwa manake msimu huu kwa hakika wachezaji hawangeondoka na kuenda vingine, kwa hakika tungepanda. Hata kiwanja kama ni tatizo ama challenge, with or without payment, we are already doing it. We are already satisfied with what coach offers us because it is a young team, as the coach has said. So you don't demand what they can't offer. You also want to develop or grow as a player. You have to begin from somewhere. Even a great player has an history. You don't just rise from nowhere.
Very true. Very true.
So from next season, we hope we will be together, God willing. And the most important thing that I would want Team ParkRoad to do before watu kama sisi, unajua karibu tunaiacha sasa juu
The new season begins. Why? Mbona unataka kuquit?
tunarudi majukumu ya kifamilia sasa juu tunawachia vijana wadogo wale kocha analeta, angalau pia usiwe hapo we ni mkubwa unanyima yule kijana mdogo nafasi ya kujionyesha.
Giving the young upcoming talents opportunity.
So actually, because we have a plan and I've told coaches we have already young boys who are willing to join the team, and that will be a great pleasure to us. But the most important thing that I will want to see the team ParkRoad do is at least play the Premier League, Extreme League. At least it will be a great boost to coach. At least he will see like his efforts are not wasted. The team will also be motivated. At least hata kama hutachezea KPL utakuwa unasema nilicheza mpira wakati fulani fulani. At least you have memories. That is what will be important to me as a team, and I hope that is the hope of every player who is here.
Okay. Okay, thank you.
Yeah.
Kama nizoongea na assistant captain Kapi, na nataka tu niambie like okay, msimu ndio umekuwa mzuri na wewe kama captain, si ndio?
Niambie.
Umeweza kusaidiaje timu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, wameweza katika nafasi ya 10, alafu na vile vile changamoto ambazo zimeweza kuwakumba. Je, umepeana walkover ngapi?
Hatujapeana walkover.
Hamjapeana walkover. Na umeweza kufanyaje ama umeweza kuchangia vipi kwa timu kuweza kufanya vizuri katika msimu ambao umetamatika?
Okay, kuna zile game tumecheza vizuri, lakini
Naam, shukran sana. Kuna zile game wamecheza vizuri, na kwa kaulio tutavuta pumzi kidogo, na tukirudi atakuwa anamalizia kauli yake kijana huno ambaye ni assistant captain wa timu ya ParkRoad FC.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.
Na karibu tena mtazamaji wa kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo, kwa kwamba hichi ni kipindi ambacho kimeweza kunoga Afrika ya Mashariki na Kati. Kule Mshauroni Mombasa wanafuatia kwa ukaribu sana ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo, na hujaweza kupita na mambo mengi, manake hapa twapiga gumzo tu na timu ya ParkRoad FC ambayo wanatueleza jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya kwenye ligi ya Extreme. Na kabla tujae kwenye mapumziko, nilikuwa naongea na nahodha msaidizi wa timu ya ParkRoad FC Gakuyo Moha. Moha, mbona watu wanachelewa uwanjani?
wengine mashughuli, sana sana watu wa mashughuli, makazi na mashule.
Ukishikia mic vizuri, nataka unieleze ni nini nafaa muimprove kuhakikisha kwamba okay, jamaa mkiita zoezi wanatokea ile time inatakikana, jamaa wachelewi, mkiwa na game jamaa si game iko saa 8 inafika saa 7:30 jamaa bado hawajafika, unaona? Yani inakuwa na inconvenience kila. Wafanye nini wachezaji?
Sana sana ni kuongea tu na wachezaji. Ile time tuko wote tunaongea pamoja, tunaelewana. Kama utapata time, kila mtu ajikaze to keep time. Ha? Kila mtu akiwa ndo tunaanza mazoezi vizuri. Lakini sasa unapata time mingi venye nimekuambia inakuwaga ni watu wako mashule, wengine wako makazi.
Sasa ndio inaleta inconvenience, lakini ile time kidogo tunapata, wale washafika tunaanza tu, hao wengine wanatupata.
Na wewe una organize vipi timu yako ili kuweza kushirikiana uwanjani? Indiscipline cases hakuna, maanake kijana hapo nyuma alikuwa mpata red card. Mfanyeje ili isiwe kama hizi ziweze kupatikana kwenye timu?
Sisi kitu ya kwanza si uongea kwanza, tunakuwaga na group, tunapigia na masimu, tuna keep in touch. Sasa kwa ile time hatuko kwa kiwanja, tunaweza kuwa kwa WhatsApp group, tunaongea vitu kama hizo za discipline, tuko tu pamoja, tunaongelea vitu zingine, ndio tukikuja kiwanjani tunazifanya vitu tumeongelea.
Tutaongelea. Na bila shaka kocha, ni timu hii ambayo itakuwa inafanya vizuri katika siku za usoni, like ambitions zenyu. Okay, mukifika ligi kuu, maybe after that ndio mtakuwa mshafika kabisa.
Wajua sababu yetu ya kuparticipate kwa Extreme in particular ni tuliangalia zile resources tuko nazo, na ukiangalia KPL League kwa ile level tuko ni kama NSL. So unapata zile mahitaji, demands ziko very high. Kama huna resources huwezi kuparticipate, manake inahusisha kusafiri, wakati mwingine mwende county tofauti, kulala kule, accommodation inakuwa ni budget kubwa sana. So kwa hivyo sisi tume bite what we can chew, na uzuri wa hii ligi yetu ni kwamba iko Nairobi, Nairobi tu, so ni within mahali ambapo tunaweza ku communicate kwa urahisi, ni affordable. Licha ya hiyo, ikiwa Mungu atajalia tuende Premier League, yategemea ikiwa tutapata sponsorship ama usajili, then we can always move to the more competitive NSL ama Premier League. But kitu kimoja nimegundua ni kwamba hii Extreme imekuwa ni feeder ya Premier League.
Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum Horizon TV.
Ukiangalia vizuri kuna timu kadhaa, kuna wachezaji wanachukuliwa kutoka TUK wameenda Gor Mahia, wachezaji wamechukuliwa kutoka
Assalamu alaikum Horizon TV. Assalamu alaikum Horizon TV, vipi hali?
Timu kubwa tu.
Umeme wameenda Mathare, wengine wameenda Posta. Kuna timu kama yetu tumepeleka players za Premier League, tumepeleka Kariobangi Sharks na Mathare United.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa unapata kidogo ni rahisi kwa timu kubwa kuchukua wachezaji kwetu kushinda vile watenda kuchukua kwa zile timu zingine.
Zuia hapo hapo, manake napata simu.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Yasin, kama utanielekeza hiyo simu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, karibu sana ndani ya kipindi Babu Kubwa Sanchari ya Michezo. Kwa majina waitwa nani, wapiga simu kutoka wapi?
Shakombo langu jina Muhammad, langu Shakombo la baba.
Naam. Naam, Shakombo.
Naona kipindi babu kubwa ameamua kuplay studio yote blue, sio ndugu yangu.
Naam, shukrani sana Shakombo kwa kuzidi kufuatilia kipindi hichi cha Sanchari ya Michezo. Labda una swali kwa kocha wa timu ya ParkRoad FC na wachezaji?
Pengine kama labda kuna nafasi ya Vitambi FC wanaweza jiunga.
Ehe. Na bila shaka kocha anaweza kwamba kama kuna nafasi ya Vitambi FC aweze kujiunga nao. Yaani wale wachezaji ambao walicheza za mazili lakini hawana mazoezi, wanataka kuja kwenye hii timu, je, wanakaribishwa?
Na wacha nikueleza Park Road na kujibu Shakombo,
Shukrani sana Shakombo.
Asante.
Park Road ikianza iko na tiers tatu. Kuna vijana barubaru wadogo, alafu kuna hawa ndio wanaitwa soldiers, alafu kuna akina sisi wale hucheza na akina Vitambi pale. Kwa hivyo akija atatupata sisi, tutamwelekeza. Kuna nafasi. Kuna nafasi.
So kuonyesha kwamba kuna kategoria mbalimbali ya wachezaji.
Naam. Sasa kama ukitaka uwasiliane na sisi Jumapili, mara mingi Jumapili asubuhi wazee wazee huenda tukacheza pale Toyoyo na pamoja na tunaungana na vijana tunajiita Shahada FC, lakini basically ni Park Road. Kwa hivyo njoo ungana na sisi ndio.
Safi, acha tupate simu nyingine tuone naye ana nini. Yasin, kama simu iko tayari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh.
Vipi, waitwa nani, wapiga simu kutoka wapi?
Jina yangu ni Shikwekwe kutoka Bungoma.
Na Shikwekwe, habari za Bungoma?
Salama sana, naona show imenoka leo.
Bila shaka show babu kubwa leo, na leo ni vijana wa ParkRoad FC pamoja na kocha wa ParkRoad FC. Labda una swali kwao?
Ndio, naona pale nina swali kwa N'Golo Kante. Naona N'Golo Kante amesimama hapo kando.
N'Golo Kante. Mgani huyo?
Ndo captain.
Na shukran sana Shikwekwe kutoka Bungoma. Waweza kusema kwamba ameweza kuona N'Golo Kante hapa ndani na itabidi muangalie niweze kuona N'Golo Kante ako wapi. Na shukran sana kocha. Ndio baadhi tu ya mashabiki wanaofuatilia kipindi hichi kwa karibu sana, kipindi ambacho kimenoga sana Kenya nzima, East Africa, na wanaofuatilia kipindi hichi kwa ukaribu sana.
Naam, naam.
Mashabiki wako watarajia nini msimu ujao?
Kwanza kabla hapo na kipongeza kipindi, manake si sana vipindi kuja kuchukua wachezaji kutoka kwa daraja ya chini. TV nyingi wakitaka wanataka kujifaharisha na watu walionoga wanaojulikana, lakini Sanchari ya Michezo tuwashukuru sana kutupatia sisi nafasi kama hii. Ni jambo la busara, ni kwamba ni encouraging sana kwa vijana, na tuwashukuru sana, tuwaombea kila laheri na mema katika juhudi zenyu.
Na mema. Okay, safi. Shukran sana. Na nataka kuona ni jamaa wepi wanajua soka ya humu nchini. Maana najua kwamba jamaa wengi sana wanajua mpira wa majuu. Nikauliza nitajie kikosi cha Chelsea, basi watakuwa wananitajia hadi plus substitute. Na tukianza tu na wewe, nitakuuliza tu swali rahisi sana. Swali rahisi sana. Unacheza nambari gani katika timu hii ya ParkRoad FC?
Mimi ndo goalkeeper, mimi ndo nacheza, mimi ndo jagol.
Wewe ndio jagol. Number one. Okay, kuna awards ambazo ziliweza kufanyika katika taifa hili la Kenya, KPL Awards. Nani alishinda taji la mlinda lango bora? Sekunde 3.
Faruk Shaka. Aha, sijaambiwa mimi mwenyewe najua.
Njoo hapa, njoo. Haya. Songa hapa. Nani aliweza kushinda taji la mlinda lango bora katika awards za KPL? Naam.
Faruk Shaka, hiyo jina la pili ndo linasumbua kidogo, lakini najua.
Acheza timu gani?
Anachezea Bandari.
Bandari. Safi, shukrani sana. Ashapata mwa Kenya. Itabidi. Hizi awards ziliendelea na nitakutajia best defender alikuwa nani? Sekunde 3. Haya, sekunde 3. Shika baki vizuri. Tutakuwa na nani ambaye anajua ligi kuu ya Kenya na anafuatilia kwa karibu sana ligi hino ya Kenya? Eh? Noma. Natamsaidia? Acha nichague. Shika. Naam. Acha tupate simu, acha tupate simu. Yasin.
Hello?
Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waitwa nani, wapiga simu kutoka wapi?
Naota mbona leo umenikata simu?
Naam.
Na nilikuwa sijamaliza hata kutuma salamu.
Shikwekwe.
Ndiyo, ni mimi Shikwekwe.
Naam, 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 malizia kauli yako.
Ningependa kusalimia vijana wote wako studio, waambie waendelee kucheza mpira kwa sababu mpira ya Kenya lazima tuipeleke mbali.
Naam.
Lazima tuende World Cup. Na ningependa kutuma kwa salamu kwa baba yangu ako pale Bungoma, na mama yangu pia pale Kitale analima.
Naam. Ehe.
Na pia mimi nataka unilete studio siku moja, pia mimi nichezee kwa hapo.
Na bila shaka tutakuja Bungoma na tutakuwa tunapeperusha kipindi hichi moja kwa moja kutoka kule Bungoma.
Asante sana nahodha.
Haya, shukrani sana, salamia watu wote wa Bungoma,
Haya, shukran nahodha.
hasa maeneo ya Kanduyi. Naam, shukrani sana, nimeweza kusalamiwa na Kogalo. Gor Mahia wameshinda ligi kuu humu nchini mara ngapi?
Mara 14.
Na bila shaka nataka kujua ni watu wepi ambao wanafuatilia kwa karibu sana ligi kuu ya humu nchini na bado tunaweza kupata majibu ya kufurahisha sana. Najongea safi. Una miki yako? FC Leopard mara ya mwisho kubeba ligi kuu humu nchini kwa mwaka gani?
19. Mwisho walibeba 20, 2009, 2010, I think.
Now, vijana wangu ni kana kwamba hawafuatilii sana soka ya humu nchini. The last time FC Leopards waliweza kubeba ligi ilikuwa ni mwaka 1998, 1998. Shabiki wa FC Leopard yupo?
Sio Mathare.
Hakuna?
Sisi ni majuu.
Hao ni wa majuu. Uliweza kumwambia mwenzako kwamba Farouk Shikalo aliweza kubeba taji la mlinda lango bora. Naam, kocha wa timu ya FC Leopards anaitwa nani?
Kwa hakika sijui. Wewe unajua FC wamekuwa wakibadilisha coach every now and then, so
Zapata tunajua ametoka, wana kocha mpya. Na namjua?
ndio.
Mpya wamemsign leo.
Yasin, ni kama hawa wachezaji wangu, hawa wachezaji ambao ni watasuri hawana ufahamu na ligi kuu ya humu nchini KPL International. Ha? Nani amesainiwa na timu ya Real Madrid hivi leo? Zuia hapo, acha tupate simu.
Yasin. Halo.
Halo.
Halo, habari gani?
Salama sana. Kwa majina unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Kasim hapa kutoka Nairobi.
Kutoka Nairobi.
Mimi ni shabiki mkubwa wa kipindi chako Sanchari.
Naam. Sanchari ya Michezo, na bila shaka hivi leo nipo na vijana kutoka ParkRoad FC. Je, una swali lolote kwao?
Ni vijana wazuri, isipokuwa ingekuwa ni vizuri uweze kutueleza labda ni changamoto gani wanapitia. Kuna wengi ambao kwamba wanapenda michezo hapa nje na labda wangependa kuwasaidia kwa upande moja ama nyingine. Nishaona game yao moja siku moja mwaka uliopita pale Ziwani, na nilifurahishwa sana na kikosi kizima cha ParkRoad.
Naam. Naam, na labda wewe ni shabiki kwa timu gani humu nchini?
Mimi nashabikia Gor Mahia katika ligi kuu na ikiingia katika NSL basi napigia upato sana timu ya Kibera Black Stars, maana naona wana mchezo mzuri ukiangalia.
Naam. Na bila shaka nimeweza kuuliza vijana hawa swali rahisi sana. Kogalo wameshinda ligi kuu humu nchini mara ngapi? Wameshindwa kujibu. Waweza waambia? Kogalo wameweza kushinda ligi kuu humu nchini mara ngapi?
Hii ya juzi tumeshinda ni mara 17.
Bila shaka mara 17, nadhani habari mnayo. Naam, shukrani sana Kasim toka maeneo ya Nairobi, ni shabiki sugu wa timu ya Kogalo.
Tumeshinda mara 17.
Naam, na tukimalizia swali la mwisho, kocha wa timu ya Real Madrid nani?
Ana jina ngumu, nakumbuka tu ya pili, Sari Sali, kitu kama hiyo, but ame take over.
Wewe ni academy?
Si wa academy, ali take over from Lopetegui, I think.
Wewe ni reserve. Kuna kocha ambaye amesajiliwa leo.
Leo ni wakati.
Wewe ni academy?
Kama ni leo basi sijaona habari hiyo.
Bado
Ya.
hakuna kocha ambaye ameweza kusajiliwa, manake Conte aliweza kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho. Huenda Pochettino atachukua hatamu, lakini bado hatujui. Naam, safi, shukran sana, ameweza kufanya vizuri sana. Sikuulizi swali. Tazama hino kamera hino na ongea na vijana kule nyumbani, wape advice, njoo wape advice uweze kufanya nini ili uweze ku improve their talent in football.
Actually kenye naweza waambia wache kuna hiyo madawa, watoke kwa hizo negative things. Kuna kaa hii mambo ya kukula hizo matawi wanakula mtaani, unaweza jiriki. Alafu wanaweza sikiza pia wazazi. Wajua wazazi ndio role model. Mzazi akikwambia ukifuata Itabidi tu wakuwe fiti. Alafu pia kimchezo pia wakuwe na bidii. Yeah.
Wakuwe na bidii. Naam, shukrani sana kocha. Asante. Na captain, kwa sekunde 2, msimu ujao mashabiki wako watarajie nini?
Msimu ujao mashabiki wa ParkRoad watarajie mchezo mzuri, watarajie ushindi kwa magame zetu zote. Na sisi kama wachezaji tutajisukuma tukue hapo juu sisi wote.
Safi, shukrani sana. Naweza pata mpira kidogo nami nione kama naweza sajiliwa na timu hino ya ParkRoad FC. Mbona chemka ndugu yangu. Na Yasin, kwa kauli hino tumaliza kipindi hichi babu kubwa Sanchari ya Michezo, na kama vijana hao watakuwa na sajili basi itakuwa ni jambo zuri sana. Na mtazamaji, tupatane juma lijalo. Kunradhi, tupatane siku ya Ijumaa ndani ya kipindi babu kubwa Sanchari ya Michezo. Kwa niaba ya wazalishaji wa kipindi hichi Yasin Mongela, Ali Abdalla, mpiga picha wangu Fauzia Nuru, naoga sasa kutoka studio zetu za Horizon TV. Tupatane juma lijalo.
You're watching Horizon TV, the beacon for the nation.